Naam, ni siku nyingine tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa, na leo tutakuja kuweka mwendelezo wa simulizi ya binadamu, simulizi ambayo imefika mahala ambapo ni pazuri na mahala ambapo kila mmoja anatamani kujua ni kitu gani kimeendelea na kitu gani kitatokea. Na bila kupoteza muda ni kuombe kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, basi subscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini uweze kubonyeza kengele kusudi kuweza kuwa unapata taarifa tutakapokuwa tukiweka miendelezo ya simulizi hii. Naam, mpenzi mtazamaji, kama tulivyoweza kuona katika sehemu ya 40 tulipoweza kuishia, tuliweza kuona kijana akiwa akiulizwa kwa nini amemuua Shahibu, na akiwa ana sababu ya msingi au ana majibu ambayo anaweza akawapatia jeshi la polisi. Kwa hiyo anakuwa katika hali ambayo inakuwa ni tete kwake, kwa maana amefanya mauaji asiyojua sababu ni nini. Anakuwa akiulizwa kwa nini umeweza kumuua Shahibu, na waliwaambia kwamba wewe siku zote huwezi kuja kuwa mkubwa kuliko jeshi la polisi. Tunaweza kuona ni kwa namna gani matukio yanavyozidi kuwa makubwa na matukio yanavyoendelea kuwa mengi hapa mtaani. Na tunaweza kuona yanazidi kutokea majanga makubwa wanapoweza kutuma picha za Mogella akiwa na mwanamke na yanawafikia Matikiti, basi wanazidi kupata mashaka kwamba yule mdada anayekuwa anaishi na Mogella kule mjini basi ni jini, kwa maana wamekuwa wakifuatilia nyendo zake siku kadhaa, siku kadha wa kadha, na walikuwa wakipata mashaka, lakini hawana uthibitisho kamili wa ni kitu gani kinaendelea baina yao. Sasa imeweza kuonekana mdada alipoweza kutuma picha za Mogella akiwa na huyo mwanamke, picha zilizofika zimefika picha za Matikiti, wakati picha zilizotumwa ni picha za Mogella akiwa na huyo mwanamke. Na hapo ndipo wanapokuja kugundua na kuweza kubaini kwamba yule mwanamke basi sio mashaka tu waliokuwepo nayo, bali yule mwanamke ni jini kama walivyokuwa wakihisi. Anakuwa na uwezo wa kubadilisha mambo yanavyoweza kutokea na anayafanya yatokea anavyotaka yeye. Ni simulizi ambayo bado ina kisa kizuri, na tunaona kabisa wadada wanazidi kuambiana kwamba wanajua udhaifu wa mwanaume, wanajua udhaifu wa mwanaume. Kwa hiyo ni changamoto kwa mwanamke yeyote kushindwa kumuhandle mwanaume. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa mazingira gani, ni namna gani simulizi inapozidi kufika mahala pazuri, na ni simulizi ambapo inapoelekea ni sehemu nzuri ambayo tunatamani mimi na wewe tuweze kujua ni kitu gani kinatokea au kitu gani kitatokea, kwa maana yanayokuja mbeleni yanaonekana ni makubwa sana kuliko yaliyopita. Kama huja subscribe, nikukumbushe bonyeza alama nyekundu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii itakapokuwa ikiwa katika chaneli yako pendwa, kusudi kuweza kuwa mwanachama au kuweza kuwa mtazamaji mzuri wa kuwa unapata ufafanuzi wa simulizi ya binadamu, kupata maelezo thabiti na maelezo murua kutoka kwetu wa kuweza kuangalia ni kitu gani kinafanyika na kipi kinahitajika na kipi hakihitajiki. Yote haya utakuwa ukiyapata katika chaneli yako pendwa, chaneli yako moja ambayo ni hii pekee. Kwa hiyo tunakuomba usubscribe, bonyeza alama nyekundu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kuwa unapata mwendelezo wa simulizi hizi. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, asanteni sana. Naam, ni siku nyingine tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa, na leo tutakuja kuweka mwendelezo wa simulizi ya binadamu, simulizi ambayo imefika mahala ambapo ni pazuri na mahala ambapo kila mmoja